Karibu sana, hii ni Rimoy Digital VICA 7 langu jina, na nipo na James Shabaya Sheka. Lakini kama ambavyo iko kawaida, jana Simba walikipiga dhidi ya Fountain Gate kwenye dimba lile la Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha, na Simba kunyanyuka na ushindi wa magoli 3 na kuondoka na alama 3. Tipo si Mwamba Lusaka akiingia nyavuni, lakini Libasse Gueye pamoja na goli la kujifunga la upande wa Fountain Gate. Leo wananchi Yanga watakitwanga. Nataka nizungumze na James Shabaya Sheka, game ya jana kwanza ilikuwaje, lakini pia wananchi Yanga leo anaiona ni mechi ya namna gani? James Shabaya Sheka, shwari mzee wangu?
Kama kawaida.
Mnyama eh?
Sana.
Jana tumeliangalia pira.
Nimelitizama pira, unajua moja kati ya mechi ambazo Simba wamenifurahisha ni jana.
Sema ni pira mselebwende.
Wenyewe ukiwasikiliza nakwambia ni pira ambalo unaweza kaenda kukopea hata mkopo benki. Ila na mimi nakubali kwa sababu walikuwa na mechi moja nzuri sana.
Wanakuja lakini Simba afu wanakataa. Maana sio garantii kwenye mechi zote. Mechi hii wataperform, mechi inayokuja shot on target nyingi, unashangaa vijora vinaendelea kushona.
Yeah, vimeendelea na msimu huu ameshona vijora kama vitano hivi. Sita.
Sita.
Yes. Kwa hiyo nafikiri tushie kuzungumza hapo, nafikiri kama wiki moja imepita nikwambia kwamba Simba wanachokosa tu ni ule ukatili mbele ya lango. Basi, yani hicho peke yake. Lakini vitu vingine Simba wanafanya vitu kwa umaridadi mkubwa sana. Mechi dhidi ya TRA, Dodoma ya FA pia kama uliona, walicheza vizuri, nafasi create nyingi lakini hakutumia nafasi. Lakini jana pia nimeona dhidi ya Fountain Gate mechi ya kwanza wamecheza, wamepata nafasi nyingi hawakuweza ku utilize. Kipindi cha pili wakareact wakapata magoli mawili mengine, kwa sababu goli la kwanza lilifungwa dakika za mwisho kwa kipindi cha kwanza. So kwangu mimi nafikiri Simba wakitibu eneo la
Utumiaji wa nafasi,
basi wanaini wanaweza wakajikuta kwamba wanakuwa na mechi, kila mechi inakuwa nzuri kwa upande wao, kwa sababu kama unacheza afu nafasi unatengeneza afu ufungi, huwezi kushinda mechi. Kwa hiyo na ukiangalia Simba kwenye takwimu hakuna mchezo wote mpaka sasa ambao umeshinda kuanzia magoli 4. Iwe ligi nafikiri kwenye FA kama sikosei, lakini kwenye ligi hakuna ushindi wao mkubwa Goli tatu kushuka chini.
goli tatu.
So ukiangalia wapinzani wao Yanga mechi na JKT umefunga 5, ukija kwenye FA ilimpiga mtu 6, yani wana mwendelezo fulani kufunga magoli mengi. So kwangu mimi nafikiri Simba wanahitaji kutibu eneo la ushambuliaji kwa maana ya kutumia nafasi nyingi ambazo wanazitengeneza. Kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini hawatumii nafasi nyingi. Kwa hiyo uwiano wa nafasi ambazo wanazitengeneza na nafasi ambazo wanazitumia ni quite different. Yani ni inversely proportional, yani vitu ambavyo viendani. Yeah.
Ukiangalia kiwango cha Libasse Gueye amefunga goli jana, Triple Mwamba Lusaka the same pia Selemani Mwalimu anatoa assist licha ya kwamba hakuingia nyavuni. Namna ambavyo wachezaji hawa performance yao ya jana umeiangalia. Ahmed amezungumza Libasse sijui kina Oura anakuambia kwamba ukienda kwenye upande wa namba unaweza ukadanganywa, lakini performance ya wachezaji inaangaliwa zaidi uwanjani. Kuna muda anaweza akatoa assist nyingi, kwa maana akatengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo namba kwa mchezaji zinaweza zisisome kwa sababu utumiaji wa nafasi ambazo pasi anazozitoa zikawa ni mdogo.
Yeah, unajua wakati mchezo unaendelea, mimi niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikasema moja kati ya kitu ambacho Simba wamebarikiwa ile kuanzia viungo wa kati, yani wale viungo wale wachezeshaji namba 8, namba 10, mawinga namba 9, yani wana utajiri wa watu wengi wanaojua mpira. Mfano kama jana baada ya Selemani Mwalimu kutoka, aliingia Elie Mpanzu, aliingia Morris Abraham, lakini ndani aliingia Loemba, umeelewa? Chama yupo ndani, yuko Anicet Oura, yupo na nani mwingine yule Libasse Gueye. Umeelewa? Kwa hiyo wana watu wengi ambao wana uwezo kumiliki mpira, wanaweza kupiga pasi za mwisho na wanaweza kufunga vile vile. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa upande wa nani wamemtaja Libasse Gueye amefunga moja kati ya goli bora sana, kwa maana ya mimi naweza kuliita kwamba ni sole goal. Yani ni goli ambalo mchezaji mwenyewe kajipambania, licha kwamba kapokea pasi nzuri sana ya kisigino ambao unajua ulikuwa mpira kurusha. Yes, karusha Duchu Selemani Mwalimu, Mwalimu kaupiga kisigino, umemkuta Libasse Gueye kaforce kuingia.
Duchu ampelekea
Sasa ile ndio ubora wa mchezaji kwamba goli liko pale na wewe ni winga, unaenda kwenye kibendera kufanya nini? Unaenda kuataki kibendera? Eh? Kibendera kipo, ingia ndani.
Aidha soma kama soma dhambi, basi unaweza ukapata goli au unaweza ukatoa pasi ya bao. So ndicho ambacho Libasege mawinga wengi hapa Tanzania anawashinda kwa asilimia kubwa, kwa sababu jana tu alivyopokea pasi kafusi kuingia ndani ya penalty area. Baada ya kuingia ndani ya penalty area, goli kalitizama, anamiliki mpira, beki yupo, anafanya nini? Kwa sababu ukimgusa tu pale penalty. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo alishuhudia tu movement za jamaa mpaka anachagua engo, anascore bonge moja la bao. Kwa hiyo uwezo wake nafikiri nishie kuandika, nishie kusema mara kadhaa, sioni winga. Yaani Simba ina mawinga bora kuliko timu zote za Tanzania. Anicet Oura, lakini pia Libasege ni mawinga ambao sio mawinga vibendera. Nguvu zao wanazitumia, wanajua na wapi wazitumie, wanaingia ndani, wanatoa pasi, wanashoot, wana attempt. Yani kama so on target basi itakuwa off target ama pasi ya bao anafunga. So ndicho ambacho Simba ananufaika. Libasege Simba ana magoli matatu tangu amefika na assist zake kama mbili kama sikosei. Lakini pia ukimwangalia Anicet Oura Champions League ana bao mbili, kwenye FA ana goli moja dhidi ya Dodoma, lakini pia ana magoli mawili pia kama sikosei au matatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ni impact kubwa ambayo imekuja kuileta ya moja kwa moja kwa kikosi chao cha Simba Sports Club kwa maana ya hawa wachezaji wawili. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba waendelee kuwaombea wachezaji hawa kwa sababu sidhani kama wapinzani wanafurahia. Wazidishe maombi.
Idadi ya mechi 18 sawa na wananchi Yanga wanazidiwa alama 5. Yanga leo wanaenda kuweka mchezo mwingine ambao ndio watakaokuwa na mzidi Simba. Wananchi wakishinda wanaenda kuweka ile gepu la alama 8. Kama atasare gepu la alama 6, kama atapoteza inabaki zile zile 5. Mbio za ubingwa ni kama bado zinaonekana kuendelea kuwa mbichi licha ya kwamba baada ya kutoa sare na TRA wengi waliona kama Simba bado kwenye mbio za ubingwa ni safari yake ni kama imetamatika hivi.
Na mimi sitobadilisha kauli yangu, ubingwa nawapa Young Africans 50%, lakini Simba nawapa 40%, Azam nawapa 10% kwenye ubingwa. Kwa hiyo kwa sababu nimeona Simba anapoteza alama sometimes kizembe sana, umeelewa? Yanga licha kwamba wanachechemea, unajua Yanga msimu uliopita mpaka wanafikisha michezo 30 walikuwa washapoteza alama 8 tu, umeelewa? Lakini sasa hivi michezo 18 wamecheza, lakini wamepoteza alama 10 mpaka hivi sasa, kwa maana wametoa sare mechi 5. Maana yake ni anguko fulani. Kama huu mpinzani wako ameanguka, wewe mpinzani wake mwingine ambaye ndo mnaenda toe to toe, kwa nini usimprove performance yako? Mpinzani wako amedondosha alama kila siku anadondosha, hana performance nzuri kama ya msimu uliopita. Wewe ambaye unashindana naye hauoneshi hata impact ya kuweza ku react na kuweza kutumia madhaifu ya mpinzani wako. Kwa hiyo Simba licha kwamba msimu uliopita alikuwa bora sana, kwa sababu mpaka mechi ya mwisho ndio iliamua ubingwa, sio? Na wakazidiwa kwa alama 4 kama sikosei. Sasa msimu huu ambapo Yanga anaonekana kama dhaifu, kwa nini mpinzani ambaye ni mkuu Simba haoneshi yani hata hii matumaini ya kuweza kukaa pale juu? Si Yanga kidondosha alama naye Simba anadondosha alama. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi bado Simba hajanishawishi kwenye upande wa kuweza kuchukua ubingwa, ila bado na rely kwa upande wa Yanga, nitaendelea kuwapa kwa sababu wanaonyesha reaction kubwa na hawajapoteza mechi yoyote, wana michezo mitano sare, michezo mingine 13 wameweza kushinda. Wameruhusu magoli matatu pekee kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hizo takwimu zinakuonyesha kwamba Yanga licha kwamba ukikompare na takwimu zake za msimu uliopita na sasa, unaweza kuona kwamba Yanga ame drop performance. Lakini what about competitors, kwa maana Simba na wengine wana hali gani? Azam msimu uliopita ilikuwa na sare kama 8, lakini this time around ana mechi 18 kashatoa sare ngapi? 10, licha kwamba hajapoteza mchezo. Kwa hiyo sioni Azam Simba akiweza kuchukua ubingwa tena kwa mara nyingine, labda Yanga adondoshe alama, kitu ambacho sikioni kwa asilimia kubwa.
Okay, tukawaangalia wananchi Yanga leo mechi dhidi ya Mbeya City pale kwenye uwanja wa Sokoine walitoa sare ya bila kufungana. Leo ni kama wananchi wanataka kwenda kulipa kisasi ya kile ambacho walishindwa kukifanya pale Sokoine Mbeya.
Yeah, Mbeya mechi ilikuwa kubwa, ilikuwa ngumu na moja kati ya mechi ambazo Diarra anaendelea kuimbwa mpaka leo ni mechi na Mbeya City. Mechi ambayo ilikuwa ngumu na mechi ambayo pia mashabiki dakika 75 tu walianza kuimba kwamba hamtaki Romain Folz. Dakika ya 91 kama sikosei, Djigui Diarra aliweza kuiokoa Young Africans kupoteza alama zote tatu, kwa sababu Vital Mayanga alikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupata bao la dakika za mwisho kabisa, lakini Djigui Diarra aliweza kuwaokoa. So leo wako nyumbani. Naamini Mbeya City amecheza michezo 18, Na yuko chini sana nafasi ya 13 kama sikosei. Yanga amecheza mechi 18 kwa nafasi ya kwanza. Ukiangalia watu wawili takwimu, Young Africans zinambeba kwa asilimia kubwa, lakini pia Mbeya City hazimbebi kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini mpira ni mpira, acha tuone nini ambacho kitatokea, lakini bado mi naona Young Africans licha kwamba kocha amezungumza Depo hatakuwepo, Prince Dube, Edmund Jona, baadhi ya wachezaji pia hawatakuwepo kwa sababu ya majeraha, lakini bado naona Yanga wana kikosi bora kuliko Mbeya City ambao wana kocha mpya, benchi la ufundi jipya na baadhi ya wachezaji pia wapya ambao bado ukiangalia takwimu zao, performance yao sio nzuri sana kama ambavyo watu wa Mbeya walikuwa wanatarajia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa upande wangu naona Yanga hii mechi iko mkononi mwake, aamue kushinda goli ngapi, kwamba anaweza kama kushinda goli 4 au 5, kwa sababu defense ya Mbeya City inaongozwa na Kevin Kingu Pemba, beki wa zamani wa Tabora United na baadhi ya mabeki wengine ambao bado wamekuwa wakiruhusu magoli mengi sana.
Tukiangalia hapo umezungumzia kuhusiana na Djigui Diarra, namna ambavyo aliweza kuwasaidia wananchi kuondoka na alama moja. Moja kati ya nafasi ambayo inawaweka zaidi Yanga salama ni eneo la Djigui Diarra, lakini pia hata eneo la mbele ambalo linafunga magoli na eneo la ulinzi ambalo limeruhusu magoli matatu mpaka hivi sasa, kitu ambacho kwa upande wa Simba wamefunga magoli 23, wameruhusu magoli 6. Ukiangalia unaona kabisa huo utofauti. Kuna muda ambao Simba wanakosa matokeo kwa sababu tu ya mistake ambazo zinafanyika kwenye eneo la ulinzi na eneo la goalkeeping. Kwa upande wa Yanga wamekuwa imara zaidi, kwa maana wakati tunasema Simba wana mistake kwenye eneo la umaliziaji wa nafasi, pia kwenye eneo la golikipa imekuwa ni changamoto, kitu ambacho kwa upande wa wapinzani wao kama wako tofauti sana, tena utofauti mkubwa, uimara wa Djigui Diarra, mabeki wao licha ya kwamba Baka alikosekana, Jobu amekosekana, lakini bado wameendelea kuimara zaidi.
Yeah, huo ndio tofauti wa Yanga na Simba. Unajua Yanga mimi na siku zote nimekuwa nikiwasifia hata viongozi kwamba pale ambapo wanaona kuna changamoto basi huwa hakawii kufanya reaction na kuja na solution, kitu ambacho kwa upande wa Simba ni ngumu kuweza kukiona. Simba wanaweza kupitia matatizo mengi, lakini huoni viongozi wakiwa na jitihada za kuweza kukaa chini na kusolve problems. Yes. Kwa hiyo Yanga nawasifia kwa hilo. Djigui Diarra amekosekana mechi tatu, lakini mechi zote Yanga hajaruhusu bao lolote. FA mechi moja dhidi ya timu hiyo imeshinda goli 1-0. Masalanga yuko golini. Mechi dhidi ya Tanzania Prisons, Abdultwalib Msheri bao 3 Yanga na score, hajaruhusu bao Yanga. Lakini mechi dhidi ya Pamba Jiji bao 3 Simba Yanga na score, lakini Yanga hajaruhusu bao. Kwa hiyo licha kwamba Djigui Diarra akakosekana, lakini still bado wana magolikipa ambao wana uwezo mkubwa vile vile, ambao licha kwamba hawezi kuendana na Djigui Diarra, lakini pia defense ya Yanga, Asinki yuko Mwamnyeto hana performance nzuri sana, lakini wana umakini mkubwa. Unajua sometimes unaweza kuwa huko ni una performance bora, lakini ukalack concentration. So Asinki na Mwamnyeto hawana performance ile bora sana ambao watu wengi pengine wangeweza kutarajia au ambayo ishawahi kuionyesha Mwamnyeto, lakini wana umakini mkubwa. Kulia wana Israel Mwenda, kushoto wana mkongwe kabisa kwa maana Mohamed Shabalala Zimbwe. So kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba Yanga wako bora kwenye maeneo hayo, haruhusu magoli mengi lakini wanafunga mabao mengi, so wana maintain kile ambacho walikiachieve msimu uliopita. Simba bado, yani leo wanakuja, kesho wanakataa, yani haeleweki. Hata Chama jana kazungumza kwamba wanahitaji angalau kushinda kila mechi ambayo wanakuwa wanaiendea, kwa sababu leo una perform kesho perform sio sifa ya timu kubwa. Sifa ya timu kubwa katika mechi 10 basi shinda hata 8, zingine hata 2 toa sare. Hiyo ndio sifa ya timu kubwa, ndicho ambacho Yanga wanakifanya.
Kwa kumalizia, Yanga dhidi ya Mbeya City leo, mbinu zaidi za walimu zitaamua kama ambavyo mechi ya Pamba na Yanga ilikuwa, ama tutegemee zaidi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja uwanjani?
Bila kuwakosea heshima, makocha wote ni wakubwa. Mecky Maxime kafanya kazi kubwa kwenye soka letu. Sasa hivi yuko Mbeya City, imefanya kazi Kagera Sugar mara mbili kwenye nyakati mbili tofauti, kafanya kazi Mtibwa kama mchezaji na kocha. Amefanya kazi pia hiyo Kagera kama mchezaji na kocha. Amefanya kazi Dodoma, amefanya kazi Hefu, yani timu nyingi kafanya kazi. Ni kocha mkubwa na ni legend wa soka letu wa Tanzania, lakini na ni ngumu kwa Mbeya City kuweza kupata matokeo ya ushindi. So licha kwamba mbinu tazungumza na jana kwenye press kazungumza kwamba hata timu kubwa inaweza kafungwa vile vile, lakini inafungwaje timu kubwa? Mwalimu anakuwa supported na mbinu na wachezaji wake, kwa maana kwamba wana ubora mkubwa. So sometimes kocha unaweza kuwa na mbinu nzuri sana, Hata makocha wa timu za kawaida wana mbinu bora sana, lakini shida inakuja kwenye execution, utekelezaji. Anayetekeleza si mchezaji? Je, ana daraja gani? Wachezaji wa Mbeya City, bila kuwakosea heshima ndugu zangu na marafiki zangu kule, lakini ukiwaangalia wao na wachezaji wa Yanga, mazingira ambayo Yanga na training gym, pichi, walimu, mazingira tu incentives, tuseme mazingira. Mbeya City pia viwanja ambao na train, lakini pia vifaa vya mazoezi, technical bench, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa obvious tu timu kama Mbeya City ikipata mabao kwa maana mbele ya Yanga sometimes ni kama fluke, licha ya kwamba mechi za Mbeya City na Yanga sometimes huwa zinakuwa ngumu, unajua huwa zinakuwa ngumu, lakini for me form ya Mbeya City na Yanga siwaoni Mbeya City wakipata matokeo ya ushindi leo.
Shukrani sana.
Umetisha.
Bwana huyo ni James Shabaya Sheka, umemsikia vizuri namna ambavyo amezungumza kuelekea kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City ambayo itapigwa katika dimba la KMC Complex VICA 7. Langu jina, endelea kukaa karibu zaidi na Rimoy Digital kwa habari na matukio mbalimbali, uchambuzi pia matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea hapa kupitia uga wa kimichezo.